Sana. Basi naomba niombe nifungue kipindi changu cha ndoa kwa jina la Mfalme Zumaridi. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mfalme amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, Mfalme amani. Tazama Baba, tuko mbele zako wanao, na huu na saa hii Baba, tunahitaji upate kutuongoza katika tukio hili, na nileta mbele zako Baba tukio hili, na ikusii Baba Mfalme amani, kaniongoze, kafungishe ndoa wewe, kanitangulie Baba, kaniongoze Baba, fungisha ndoa hii wewe kwa utukufu wako Mfalme wa amani. Ninawakabidhi mbele zako mabibi na mabwana, nawaleta mbele za uso wako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ukapate kusimama upande wao na kuwatetea. Zoezi hili Mungu kalikamilishe kwa utukufu wako mkuu. Ni katika jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wote tuseme amen. Tupige makofi, vinanda, vigelegele, vinubi. Piga vinanda, vigelegele, vinubi. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho, kwa neema yake ya upendeleo aliyotukirimia wanaye siku ya leo. Siku ya leo ni shukrani, lakini imechangamana na ndoa, na ndio maana bado kuna matenti yako hapa, kwa sababu tumechangamana na ibada ya shukrani na ibada ya ndoa, na ndio maana hatujaweka kiukumbi, hatukuja Mfalme Zumaridi, tumeweka tu mahema kama hivyo kwa habari ya ibada ya asubuhi, tusingeyatoa jua likali, na sasa imeunganika na ibada ya ndoa. Atukuze Mfalme Zumaridi, apewe sifa Mfalme Zumaridi. Basi niseme ya kwamba siku ya leo ni siku takatifu mbele za Mungu, ni siku ambayo imejumuika na karamu. Ndoa imejumuika na nini? Na karamu takatifu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametendea kila chako leo. Basi nisiende mbali sana, niende kwenye pointi ya ndoa. Siku ya leo tuna maharusi watatu. Tuna maharusi watatu wako mahali hapa, tunaona vijana, lakini pia na mabinti zetu wako mahali hapa ambao sasa leo wanakwenda kuunganishwa kuwa mwili mmoja. Atukuze Mfalme Zumaridi. Tukio hili, watumishi wa Mungu, tukio la baraka. Ni tukio ambalo Mungu ameliidhinisha kwamba wawili wafunge ndoa, sio kwamba wawili wachukuane wakaishi. Hiyo ni haramu. Nimeeleweka watumishi wa Mungu? Hiyo ni nini? Hiyo siyo halali, bali hiyo inaitwa haramu, wana haramu. Mbona tuope kwa Mungu? Atukuze Mfalme Zumaridi. Haramu wana haramu, kuchukuana tu. Unajua kuna watu wanachukuana hata muomo, wanabeba tu twende, ni wajibu yende, tunachukua mimi kuishi. Kuchukuana ni haramu. Unajua sisi tumechukuana sisi. Sio mimi na pete hapa ya ndoa. Eh? Kuchukuana ni haramu. Ukiona limesimamishwa tukio kubwa kama hili la watu kuvaa shela nyeupe, bibi na bwana, mpaka mbinguni wanasherehekea na wanashukuru mpaka katika ufalme. Lakini ukiona wanachukuana tu, twende twende, bwana niende, hata Mungu hajasema, anayesherehekea ni shetani. Maana mmevunja amri ya Mungu, mmevunja nini? Sasa ni wangapi mmechukuana huko? Ukiona na wewe yeah? Hiyo ni haramu. Ndio maana kama maandiko yameandikwa, wawili hawa wanaambatana, wanaacha wazazi, wanakwenda kuambatana, wanakuwa mwili mmoja kwa tamko la Mwenyezi Mungu.
Za mikato nyinyi, mwisho wa siku unakatika duniani na ndoa uliyokuwa nayo Mungu haijui. Kwa hiyo ulishiriki uzinzi miaka yote. Aliyefahamu zaidi, unakata duniani moto. Unajua kwenye kukata moto ndio kutamu. Ukikata moto duniani na umekaa na ndoa isiyo halali, ndoa ambayo Mungu haijui, kila leo ni mizigo tu kushushana, mbingu haijui. Ukikata hiyo hiyo inakupeleka kwenye ziwa la moto, hiyo hiyo ndoa. Maana ulikaa kwenye ndoa, anayesherehekea ni shetani, hasherehekei Mungu. Mungu amenuna, shetani anashangilia. Leo umejisema kwamba na mimi nimeolewa, mume wangu akilala nje, mume wangu amelala nje, akifanya hivi, mume wangu ameniachia anachia matumizi. Mume wangu kwa kweli mimi amenizalisha kwa nini nini. Mume wako uchukuzi. Yaani unaposema mume wako anayetikia ni shetani. Kumbe hata kusema mume wangu mpaka mbingu inasema kweli. Mimi hapa nikisema maybe mume wangu, mbingu inacheka na malaika wanacheka na kuabudu. Sasa wewe uliyekaa hapo unajua tu ambaye hujapita mbele hapa. Uliyebebana tu mkabeba kama mafurushi, mradi mkapozane maisha huko, mkakaa. Unakuta mwanaume kwako kwenye chumba chako, hey, mume wangu. Unaenda unamuoa hapo unasema mume wangu, kodi nyumba nalipa mwanamke. Aliwe mfalme Israeli. Ndoa ni mpango wa Mungu. Mmesikia tu cha Mungu? Kila siku nawaambiaga nyinyi huko, lakini bado mmeng'ang'ania tu kwenye zile ndoa. Ndoa ni mpango wa Mungu. Sasa hapo una karama, una unabii, una walimu, una uchungaji, una uinjilisti, una afu na simu. Ngoja ngoja ulivue vazi hilo ulilonalo, afu uvae lingine lisiloharibika. Ngoja ulivue. Hiyo ni vazi tu. Huo mwili mwanangu ni vazi. Ipo siku utavua. Na ukivua unavaa usioharibika. Unaelekea wapi? Utajua wewe na Mungu wako aliyekuumba mnaenda wapi. Mimi yangu hayanihusu. Mimi nishakwambia basi nimemaliza. Kama atakuwa yanakuhusu na wewe utarekebisha haraka sana. Amina, haleluya. Nageuka kwa wanandoa. Leo mnakwenda kuwa mwili kuanzia leo. Mtoke saa 2, mtoke saa 3, mtoke saa 4. Mmeshabadilisha majina. Kama ulikuwa unaitwa sijui nani, unaitwa Mrs. Fulani. Kuanzia sasa hivi hapa hamjaja madhabahuni kuichezea madhabahu. Kesho na kesho kutwa yanaanza malumbano. Wai malumbano? Hamkuja kuichezea madhabahu. Hapa mbingu zinawatazama na zinachukua kumbukumbu zenu na zinaandikwa kwenye ufalme, mtakutana nazo. Hivyo sasa kila mmoja amheshimu mwenzie, kila mmoja aiheshimu ndoa. Sio tu kung'ang'ania mimi nataka niende tu, maisha yamenichosha. Kumbe unataka kuoa. Kuna mtu aliniambia moja hapa, maisha yamemchosha. Kumbe unaenda kuolewa kwa sababu maisha yamekuchosha. Haya, unaolewa na mwanaume, hela zimegoma sasa na maisha yamekuchosha. Unafanyaje? Unakutana nao yale yale yakimbia. Utafanyaje? Sio yaanza na malumbano. Kumbe umeenda kuolewa kwa sababu ya maisha yamenichosha. Nilimhoji, yuko hapo mpande wa mabibi harusi. Nilimhoji mtumishi, umeona uolewe, unaolewa kwa ajili ya maisha au kwa ajili ya matumizi? Kwa kweli kwa ajili ya matumizi. Akajibu mbele ya mwanaume. Akanijibu mbele ya mwanaume wake hapo hapo. Hii matumizi yamenichosha kabisa. Kumbe unaenda kwa ajili ya matumizi yamekuchosha. Sasa je, kama zikikosekana na kwa huyo mwanaume zikakosekana, sasa hapo unaenda kuunganishwa naye inakuwaje hapo? Kumbe uolewe kwa sababu umempenda, ila ni matumizi. Nikachukua point. Aliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kumpenda mwanaume au kumpenda mwanamke haijalishi hana hata mia.
Yanaanza makelele. Bwana umegani? Bwana lelelele. Ati mimi nilikuja huko leo nipumzike maisha. Sasa ndio yamezidi kabisa. Kwenye ndoa ya moyo mimi naongea hapa. Yule mfalme sasa. Isitajwe hiyo hali. Mwanaume mkipendana na mwanamke, hata juu ya mti mtalala, mradi ni mapenzi. Kesho na kesho kutwa mnaanza malumbano kwenye ndoa, mnaichafua mbingu. Ukitaka kuolewa au kuoa, kubalianeni maisha ulionao, mweke wazi mwenzako. Kubalianeni kwamba mimi nimekupenda na wewe unipende, maisha yangu ni haya. Sio ujifiche fiche kikombe 10,000 unaanza kutaka kwa jasho tu umpe. Simwambie tu sina ndio ajue maisha yako yanaenda. Ili baadaye kujua sasa kama naingia sehemu fulani kwamba yeye, yani ajue anapoingia kwamba anaingia sehemu hii ajue. Sema mimi na wewe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sio unaomba unaanza kukopa, unaanza kukimbia kimbia kisa unaogopa utaachwa. Unaanza kukopa kwamba mchungaji Kefa ni azime basi ni azime tu. Yaani mchungaji Kefa ni azime 50,000 tu, 50,000 mchungaji Kefa mwenyewe hata hiyo 50 atakaye arisho na familia yake. Unaogopa kumweka wazi mwanamke au unaogopa kumweka wazi mwanaume. Kesho katika ameingia ndani ya ndoa, ameyakuta hayo maisha. Tayari inakuwa kulaluana tu mle ndani. Yule mnakuwa ni machui na mapanya na mapaka na manini ndani. Yanagongana tu mle ndani. Ndoa ni kukubaliana. Kama hamjakubaliana nakwambia hamna ndoa. Mimi sinasema hapa na Mungu aniangalia. Ndoa ni kukubaliana. Ndoa ni si nisemeje? Awe nacho kwanza. Ukiolewa na mwanaume ambaye ameshieneza kuna raha gani? Kesho akashinda na kupiga na akutoa na tunguo tu. Lakini kama mmeanza naye wote kwa pamoja, si mtashtaki mahakama, mtapasua mlango. Mwana mwenyewe nimekuja kujigongeza hata hana chochote. Huyu ambaye hana ndio mzuri. Mnaanza naye chini, mnaanza kupanda juu, mnalalia mkeka, mnapanda kwa godoro, mko naye. Mko naye, mko naye. Mnanunua kiwanja, mko naye. Mnajenga, mko naye. Mnafungua akaunti benki mwanzo, mko naye. Umenielewa? Atakuachaje? Anataka kukuacha, atakuwa anafikiria kumali zinakatwa na mahakama. Sasa ukiolewa ama na ni mtu linazo, unakuta nyumba limeshajenga, ile magari yake yanapumua hapo, ndio unajisifia nimeona na mtu mwenye nazo. Subiri uje uharibikiwe ndio utajua anazo uharibikiwe. Haleluya, mfalme Israeli. Kubalianeni. Mnanielewa mabinti nyinyi? Na nyinyi vijana mnanielewa mliokaa hapo? Daudi unanielewa Daudi wewe? Si Daudi Kafuku, si Daudi nani wewe? Kubalianeni na wake zenu. Marufuku na utukufu wake. Sio nafungisha ndoa hapa. Halafu na gharama tunakula kabisa, gharama kubwa hapa. Gharama unakula gharama kubwa, unasema yes. Alafu unashangaa ndani ya miezi miwili eti ndoa imeharibika. Mnataka kufunga ndoa, mnatakiwa kuliziana kwanza wawili kabla mjalifikia tukio kama hili hapa. Mnaliziana, mnakubaliana, mnapendana. Kama ramani ikipita ikakubali ikasema ndio mpango, mmeliziana, mmekubaliana, mmependana, mnakuja kwa mtawala sasa, baba hivi nini nini hivi hivi. Sio leo, leo ni siku nzuri mno leo. Leo utaona unapocheza hapa. Kama sio ulivyocheza wale. Wanacheza wanageuka, wanageukiana, wanashika viuno, wanafanya na nini? Na kale kama mwanamke amekaa kanisani kananuna tu.
Mdomo. Na yule mfalme Zumaridi. Tabia mbaya. Pende mume wako, mpende mke wako, msamini mume wako, msamini mke wako. Mkisaminiana mtaziona baraka. Mungu atakibariki hicho kidogo ambacho mnacho. Kitabarikiwa kwa sababu mmesaminiana. Lakini mkianza kuingizana malumbano, mara mnafichiana masiri, unaficha wewe, hutaki mwanamume ajue, hutaki mke ajue, hutaki ajue umeingiza shilingi ngapi, laana inaanza kutafuna kazi zenu. Biashara ndogo hiyo mlionayo inaanza kutafunika. Utasema nimeoa balaa, hujaoa balaa. Ila balaa umeliingiza wewe baada ya kuweka vitu siri, hutaki kuweka wazi kwa mke, wakati umeunganishwa umekuwa mwili mmoja. Tayari mipango ya Mungu, mipango ya shetani na wafaa. Shetani atafuna biashara zenu, atafuna kipato chenu, atafuna. Unaweza kusema ningejua nisingeoa tu, au nisingejua nisingeolewa. Sasa haya maisha gani? Kubalianeni ili kusudi muingize baraka ya Mungu katika ndoa yenu. Mnanisikia watumishi wa Mungu mlio hapa? Nimeonyesha mfano ule mfano. Huu mfano ni mzuri mno kwenu nyinyi ambao mmeoana leo. Saminianeni. Saminianeni, usiolewe kwa sababu nimekosa maisha. Usiolewe kwa sababu nimekosa maisha. Eti mimi tena chongo utaenda tu sasa. Nimechoka maisha haya kupita. Mimi tena chongo likija itanioa kwa sababu ya maisha. Hiyo la chongo likija kwa sababu ina hela. Likiishiwa na hiyo chongo. Ni bodaboda. Umeenda kuolewa kwa sababu lina chongo lakini ina mshiko. Kwa hiyo ukaufuata mshiko. Sasa mshiko umeisha, ndipo utakaposhuhudia chongo. Na umeshazaa nalo, utafanyaje? Chongo ni na hela zimeisha ambazo zikimbilia. Usimtoe kasoro mume. Mnanisikia nyinyi wanawake, nyinyi mmekaa mmelengua kutakuwa mmekula kungu. Unalengua na mmekula kungu, Janet. Umelengua na umekula kungu mtumishi. Ndoa za zamani basi unalengua, sasa hivi unakodoa tu. Unamlengulia Daudi bado hujaunganisha hivi kakataa ndoa sasa hivi hapa. Umesikia Janet? Wewe lengua tu vizuri. Mpende Daudi, nimekukabidhi kijana mzuri huyu. Mimi namjua tabia Daudi, labda nibadilikie leo baada ya kuvaa suti ya hiyo. Abadilike hapa. Tabia, hofu ya Mungu, kumpenda Zumaridi kumekaa kwa huyo kijana. Na wewe pia leo tabia nzuri na unampenda Zumaridi. Sasa nimewaoanisha wote hivi. Sasa msiruhusu mizimu ya ukoo ikaje kavamia ndoa yenu. Unaelewa Janet? Tunaangalia sherehe, mimi ni sherehe lakini siunganishwe. Pili nivae sherehe na watu wote waone. Wameona sasa. Alikataa kuunganisha, nimwambia kuunganisha mimi sasa hivi sina hela. Nikuunganishe tu baba hamna. Hapa ni kashera nivae watu washangilie basi. Haya wameshangilia. Umpende Daudi, ya umpende Daudi, umuingize kwenye roho yako. Sawa? Umuingize ndani yako Daudi. Jina la David hilo, uliogope sana. Umeelewa? Umpende, umsamini, umtunze, umpende bafuni ukamuoshe, kaenda kibaruani umsubirie Pia mwanaume hayupo. Msubiri mume wako, mpigie simu, mume wako umefika wapi? Unakuja saa ngapi? Nakuja saa fulani. Anakuja, unampigia tena, umesema safari amefika Mkuyuni. Ndipo unatenga kamfuko ka ugali. Anaingia hivi ndani anakuta ka ugali kamoto, mnakula wote. So wote wanawake mnamsikia ni watumishi wa Mungu. Sio mnasonga maoga mnayala tu wanaume hawapo. Mnawapenda waume kwa roho. Kama unavyomthamini Mungu ndivyo umthamini mume wako. Mimi nafundisha hapa jamani. Hizi ni ndoa takatifu za Mungu. Vinywa vichafu havitakiwi. Mwanamke kumpandilia mwanaume, hapo ndio penyewe. Wanawake mko hivyo. Usimpandilie mume wako. Naisikia roho wake. Usipande juu ya mwanaume. Hata kama amekosea, mpe lugha laini, lugha mpaka yeye mwenyewe ajidharau makosa yake. Nasikia watumishi wa Mungu. Mpe lugha laini mpaka ajidharau, na kati yeye ndiye amekosea. Akipanda juu, wewe shuka tu mama, ili utunze ndoa yako. Hii ni ndoa takatifu ya Mungu hii. Hapa wanaoshuhudia ni malaika, sio mizimu. Malaika ndio wanashuhudia hapa na mbingu. Mizimu haishuhudii hapa wala haipo katika hili eneo. Sasa msikaribishe mizimu, mkaikaribisha ikawavaa ikawapa aibu kama hawa. Leo wakiparado wamepata aibu mbele ya kanisa. Muwapende wanaume. Mwanaume ametoka ndani, ameenda nje kutafuta, anarudi amebeba kazawadi. Usimwache mpaka aingie nako ndani. Pokea my husband, pokea ile zawadi kwa kumhagi. Karibu mume wangu kipenzi, oh my dear, karibu my baby. Japo ni mtu mzima, ite tu baby. Ita peleka ndani ile mzigo. Ni mtu mzima lakini wewe lipo tu baby yako. Peleka ndani mzigo. Umenielewa? Na ukipeleka usiutupie tu. Ufungue kama ni zawadi yako, mume wangu asante. Asante mume wangu. Jamani, hata kuletea big boni, sema neno asante. Hata ikuletea kanisa kameiva, kamenye, umlishe na yeye. Na wewe ule, sema mume wangu asante. Sio mume anakuletea big boni, unaambia mimi nimekuwa mtoto mdogo mimi. Nimekuwa mimi, nimekuwa Steve, umeletea big boni mimi. Peleka kanisani kwa Steve big boni hiyo. Huo ni upendo. Upendo kama kajojo nakuletea ni upendo. Mshukuru. Siku mume amekosa, shukuru. Sio siku mume hana mfukoni, unampandilia tu. Ningeje nisingeolewa, nimekuja kuiba shida mimi hapa. Mimi mwanaume gani hana chochote? Nimekimbilia shida juu ya shida. Nimeruka mkojo, nimekanyaga maji. Watoto wangu nawaomba, nawapenda. Haya yamo kwenye ndoa. Mimi nasuluhisha kesi za ndoa kila siku kule jikoni, nayajua. Mbona nyingine hii hapo ambayo nimeitumbua hapa ndoa. Mshukuru Mungu aliyekupa mme. Kuna wanawake mama wamefikisha 40 kama mimi hawana mme. Wengine 50 na 60 hajawahi kuolewa, shela haijui, anaionea kwako. Kwa unapovaa shela, mheshimu Mungu aliyekufanya kupe shela wakati uko mtu mzima. Nani ana miaka 15 hapa au 18? Nani? Wewe una miaka mingapi? Wewe ndio mdogo zaidi ya wote. 20 na ngapi? 25. Una miaka 25. Unavaa shela miaka 25, umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo hayo nayoongea hapo unayaelewa. Umenielewa? Unaelewa. Mpende mume wako, mfulie soksi. Sio mume, twende tukashukuru kwa baba, unakuja na mume wako na soksi zake zinatoa harufu. Mnakuja mnavua pale, mnaingia kwa baba kushukuru na mke wako. Ofisi yangu yote inanuka soksi. Ofisi yote Ndani. Wewe ndio kupa mume wako usafi ni wewe mwanamke. Wa kumfulia ni wewe, kufua soksi ni wewe, kufua kiatu ndani ni wewe. Sio nikufulia mimi nguo ya ndani, fua mwenyewe. Unaona kufanyaje? Fua. Si anakupenda, na yeye atakufulia ya kwako. Mnafuliana wote kwa sababu ya maupendo. Nasikia watoto wangu, mpokee mume wako vizuri kwenye ndoa, usiolewe kwa sababu ya kwamba nimechoka na maisha haya. Utaenda kuivunja ndoa mapema. Olewa kwa sababu nahitaji kupata mji, kujenga mji, niitwe mke, niitwe mama na watoto wa halali, sio wa haramu. Sawa watoto wangu wazuri, mwapende waume zenu. Majina, my baby, my sweetheart, my husband, my yepo, my single body, my yote mwite mazuri ya kufanya mume wako akumbuke sauti zako, hata akiwa kule mitaani kwenye kazi anaikumbuka my single body, anaikumbuka my honey, anaikumbuka my baby, anaikumbuka my yepo, anaikumbuka. Alafu akitoka kule sasa kazini, sasa amechoka, ameshaoga, umemuosha, umemsugua, haya yote, unamwekea kachai ka moto hapo, mnakaa wawili sasa, mume wangu kunywa, pole mume wangu na uchovu, mume wangu pole na uchovu, kunywa chai. Na wewe mwanaume usiseme kwamba wewe nitakunywa baadaye bana. Unajua na mwanaume naye anaweza akahendua, mwanamke akajitahidi kumhenda. Nitakunywa kwa muda wangu, mbona nisumbua? Nitakunywa kwa muda wangu bwana. Yaani my baby, my baby, acha bana. Hatujakulia mambo sisi. Sasa uitweje sasa? Si mtu anajenga ndoa yake pale. Wewe itika. Mjenge ndoa, shida siingilia kati. Unasikia wanaume? Ukiitwa honey, baby, mai, wewe sema mai. Mai uko wapi? Mai uko kazini. Mai umemaliza kazi? Mai nimeelekea kumaliza. Mai unapanda gari saa ngapi? Mai muda sio mrefu. Kuna watu wote ambao hawaitanagi humu kanisani mtu kila saa tumishi. Mtumishi kila saa mtumishi unafika wapi? Mtumishi wewe umekatika kwa mtumishi, mtumishi tumeelewa maana mtumishi. Jamani. Ni mtumishi tu. Mzee na mke wake ni mtumishi tu. Mama ya kuti ni mtumishi tu. Mtumishi, umeme maisha mtumishi, rusha bana mtumishi. Rusha mtumishi umeme. Kuna muda wa mtumishi na muda wa mume wangu, husband wangu. Wewe hata mko kitandani unaita tu mtumishi jamani. Ile ni sehemu nyingine. Amen. Mtumishi hata wako pale katikati, mtumishi. Mtumishi. Aisee baba tusaidie. Hata kija kushtaki kule ujumbe. Yaani baba mtumishi wa Mungu amenichanganya. Yaani mtumishi amenichanganya kama mtumishi gani? Mtumishi nani? Mama ya kuti au nani? Mtumishi nani? Sio mtumishi, mtumishi nani sasa sema si mume wangu. Wanaume wapendeni wake zenu. Nadhani nimefundisha mengi. Tangu nimeshafundisha ndoa nyingi huyu hapa mkiwepo eti. Hebu wapendeni wake zenu. Sitaki mambo kama haya. Huyu kijana amefanya mabaya sana huyu kijana. Mengine siwezi kuyasema hapa ni aibu. Lakini ndoa ilifungwa hapa madhabahuni. Hebu wapendeni wake zenu, mkubaliane, mwekane wazi. Una mashamba 800, mwambie mke wako. Unalimishaga, wamwambie una mbuga ya kaya, yaani mwambie muwe kitu kimoja ili shetani akae mbali na nyinyi, ili Mungu apate kuwabariki. Ndoa yenye amani ndio ndoa yenye baraka. Sawa?
Mkubaliane. Nimeshawaambia wanawake hapana kupanda juu. Msipande juu, kuna mwanamke mwingine nakwambia. Kwani wewe nani? Kwani wewe nani? Wewe kama nani? Wewe kama nani wewe? Wewe kama nani wewe? Mimi hapa naheshimiwa moja tu Zumaridi. Huyo ndiye amepewa heshima zake zote. Wewe tunapiga sahani moja tu wewe. Wewe kama nani wewe? Wewe ni mume tumenikuta na matiti yangu. Umenikuta nimezaliwa, nimeshakuwa mtu mzima najitambua. Hamtafika mbali. Pendaneni, kubalianeni. Huna mwanamke ukiambiwa na mume wako, mume wangu, mke wangu sina, usianze kutaka hivi awe nazo. Ataiba mwisho kama movie ya Kanumba. Kanumba si alienda akaenda akauza biashara za watu kwa sababu ya mwanamke. Si aliigiza kitu live kabisa. Kwa sababu mwanamke anampenda, mwanamke akamshawishi mabaya mwanaume. Nenda kaibe tu, kafanya hivi, fanya hivi, filisi kampuni hilo, fanya hivi, akaenda kuyafanya, yakamkuta. Na mwanamke akasepa, akamwacha, akabaki njia panda. Msishawishiane mabaya. Mwanaume akisema sina, mwanamke mkubalie tu, kama anazo amezificha. Zumaridi anajua atabeba laana zake. Atabeba laana zake kwa Zumaridi. Using'ang'anie, usikazanie, mtaanza shetani atadumbukia katikati yenu ndi pale pale, aanze malumbano, yaanze nini, makesi, mnaanza kwenda kwa wazazi, mnakuja kwa Zumaridi, mnaenda kwa wapi, mnaanza kwenda kwa wazazi ambao wamewazaa. Hapana. Kubalianeni, heshimianeni, pendaneni. Akisema sina, sema mume wangu utapata tu. Hata ile kauli yako itamshawishi akupe. Hata kama ameificha, ile kauli yako ile nzuri itamfanya hata alichokificha uvunguni atakitoa kwako. Mnasikia watumishi wa Mungu, mwapende wake zenu, hawapo tunawakabidhi. Kuna wengine kwa mnaoa wake zenu mnakuta wana watoto. Huyo wewe mtumishi wa Mungu, mke wako ana mtoto tena wawili, kawabebe. Na wewe mwenyewe ni mtu mzima hapo unaniangalia na watoto na wewe. Kwa kama una watoto na wewe na yeye ana watoto, mmekutana. Kwa wewe wapende wa kwake na yeye apende wa kwako. Wakija kusalimia nyumbani kama hawapo kwako, wapokee. Na yeye mke wako akiwa wa kwake wa kwako wakija na wewe wapokee, walee, maana mmeoana mmeshazaa. Penda ua, penda na maboga yake. Sawa mtumishi wa Mungu. Tunza. Sio penda. Penda na watoto. Usipende mke tu. Mimi hapa nimekupenda wewe tu, sijapenda hawa. Umependa mtu ambaye ana watoto. Tunza na watoto wake. Na mkubaliane. Sawa mtumishi wa Mungu. Wale wengine wakizeni hawana watoto. Wakubaliane, msaminiane, mwapende watoto, mwatunze watoto, lakini pia upande wa wazazi. Mzazi anapokwenda kusalimia kama na mzazi wa mwanamke, mwanaume mpokee kama mzazi, tena sio kama mzazi wako. Ni mzazi wako, amekuzalia mtoto, mpaka ukaenda kumuoa kwa mke wako. Msamini kama unavyomsamini aliyekuzaa wewe. Kama wa kwako akija na mpa kitenge anaenda nacho, basi akija na wa mke wako naye umpatie kitenge hivyo hivyo, usibague. Nasikia wanaume? Akija mzazi wa mke wako mpe zawadi. Akija wa kwako mpe zawadi. Sawa, kama unayo mpe. Sio akija wa kwako unamfungashia. Akija wa mke wako sina, atajisikia vibaya, hawezi kuja tena. Mwanamke, pokea wazazi wa wanaume. Wasamini ndugu wa mwanaume. Wanawake tunawaambia kwa ujumla, sitaki kuchambua moja moja, tutachelewa. Wapende wazazi wa mwanaume, wapokee mawifi, mashemeji, nani, wapokee, watunze, wapikie wale. Ndivyo watakapokuja na ndugu zako na wewe, atawapokea mume wako, atawatunza mpaka siku wanaenda. Sawa, wanawake na wanaume.
Usibague. Sio akifika mzazi, mama yako haendi. Leo wiki nzima yuko hapa, haendi huko chumbani sasa mnaongezana. Haendi mama yako si aende jamani. Maisha ni magumu saizi hapa jamani sana kwake aende. Hapana. Akitaka kae mwezi mzima akae, mwaka akae. Mbona mimi ushindi yuko mpaka leo hapa? Mbona mume wangu asemi bibi ushindi aende? Mzazi anaweza akazeekea kwako au unaongea uongo? Anaweza akachagua sehemu ya kwenda kuzeekea. Kwamba nimeshakuwa miaka 80 nikakae kwa mwanangu. Miaka 80 sasa miaka 80 unakuta familia yote wameolewa. Miaka 70 hana hata mtu wa kumlea. Wajukuu wenyewe wako kwa wazazi wao au kwa shuleni. Miaka 80 hana mtu wa kumsaidia pale nyumbani. Nani atamsaidia? Lazima ajibebe aje kwa mtoto wake azeekee pale mpaka Mungu amchukue. Yakubalianeni yote haya, yakitokea yapokee. Mtunze. Mmeelewa tu, mmeelewa tu sio watoto wangu. Hatujakubali. Pokea mzazi, lea mzazi na Mungu awabariki. Sawa watoto wazuri. Anaondoka lini? Haondoki kwa mtoto wake hapo. Yaani mimi David huyu. Eti ameoa nimeenda kwa mwanangu eti atatoka lini? I say, nitamwambia wewe ndio anza kutoka. Toka wewe. Toka nenda kwa mtoto wangu. Unajua nimemtoa mimi huyu mtoto mpaka uniambie nitoke nenda. Toka, anza kutoka wewe. Hapa nafia, hapa nazeekea hapa. Nimeweka mizizi hapa. Mmenielewa watoto wazuri? Mmekubaliana? Si ndio watumishi wa Mungu? Haya myafuate. Nimekwambia mume wako muoshe, mfute na taulo nzuri nyeupe isiyokuwa na doa, na taulo hiyo usiiache mpaka ikomae, ifue kwa maji ya moto vizuri. Usimwache mume avae boxer mpaka mara tatu anarudia tu huyo kazini. Anarudia huyo kazini. Akivua tena kipafyuka atapita tanuka. Anatoa, chukua, fua. Hapa mna chempati ndio mimi mwenyewe, lakini tu mimi mwenyewe nabeba yote, nabeba nyumbani. Sawa mtumishi wa Mungu. Wawe wasafi waume zenu. Hizi vesi za ndani usikubali mume wako arudie mpaka mara mbili ya tatu. Anavua tu, pitisha, afua, mpe nyingine. Bei rahisi ndio zinauzwa hizo. Sio kuja kanisani akikashati kakifanya hivi. Ha! Vesti imejaa ukungu. Unaanza kuangaliwa wewe mwanamke. Muwe wasafi. Waume zenu wanatoka kazini wapokee vizuri. Amani, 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 amani. Mnasikia watoto wazuri? Ehe. Mtadumisha ndoa, mtashangaa, mtaishi. Mimi sitaki malumbano mniletee. Sitaki kelele za ndoa, nimekufundisha hapa. Na muwe watu wa kuomba, mcheni Mungu, mwabuduni Mungu, muombeni Mungu. Usiku pigeni magoti, nyinyi watumishi wa Mungu mna karama, ombeeni karama zenu. Sawa watumishi wa Mungu, yangu ni hayo. Tunaingia zoezi la ndoa. Naomba mito. Naombeni mito. Sogezeni. Naomba pete. Faraja, umeshaniandalia vyeti? Faraja. Viko hapo juu. Eh? Naombeni basi pete. Mbona mmejikalisha jamani? Leti pete huku. Mnamkabidhi yeye ndo naomba. Ndiye nani? Janet. Ya huyu binti. So njoo sasa watumishi njoo. Wewe umeshikiana. Janet huyu. Inuka, inuka. Weka hapo chini. Sasa mwekaje ile watumishi? Imani wewe Weka huko. Weka na wewe. Katika jina lako Mungu wa zaidi mamlaka Bwana mfalme amani. Mungu uliyejaa neema na nguvu na uwezo wa mfalme zaidi. Tazama na bariki pete hizi kwa jina la Mungu wa zaidi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Na bariki hizi pete mfalme amani. Na weka nguvu yako Baba ndani ya pete hizi katika jina lako mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Panda nguvu yako Baba ndani ya hizi pete na zibariki kwa utukufu wako Baba, na hii ndoa na kwenda kuibariki kupitia pete hizi kwa utukufu wako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Pete hizi zikapate kuwa pete zenye nguvu ya hali ya juu. Shetani hana mamlaka juu ya pete hizi. Kwa jina lako Mungu uliyetanda mbingu na nchi, na weka nguvu yako ndani ya pete. Panda nguvu yako Baba ndani ya pete hizi kwa uwezo na nguvu zako Baba, katika jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Amen.
Chomoa nipe hii kamera. Ichomoe nipe nirekodie. Chomoa.
Luzuba Jakobo Furaha Luzuba. Sema ndio baba ya uhai, una kamera inachukua.
Ndio baba.
Usitetemeke sasa. Sema ndio baba. Jakobo Luzuba Furaha.
Ndio baba.
Uko tayari kuwa mume wa Abigaili Erasto?
Ndio baba.
Uko tayari kuwa mume wa huyu?
Ndio. Ndio baba.
Uko tayari kumwoa huyu?
Ndio baba.
Uko tayari?
Ndio.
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 Uko tayari? Mara ngapi? Mara saba. Utampokea na kumtunza Abigaili Erasto?
Ndio.
Erasto.
Ndio baba.
Hiki ni kiapo unakila kwa Mungu mbinguni mpaka chini. Umeelewa?
Ndio baba.
Unakula nini hapa?
Kiapo.
Kiapo kwenda kuhoji haya naenda mbinguni haya. Uko tayari, narudia tena, kumuoa Abigaili Erasto kuwa mke wako wa ndoa?
Ndio baba. Niko tayari. Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Hautabughudhi wa kumwacha na kukengeuka mbele yake. Hautakengeuka.
Ndio baba.
Hautabadilika.
Ndio baba.
Hautamwacha.
Ndio baba.
Hautamnyanyapaa kwa sababu na watoto.
Sitamnyanyapaa.
Hautamnyanyapaa.
Ndio.
Uko tayari kupokea watoto wake, kuwalea kama watoto wako?
Ndio baba.
Uko tayari kuwatunza kwa chochote ulicho nacho?
Ndio baba.
Umekiri mbele za mbingu na mbele za nchi. Hii ni kiapo na ni kifungo. Nimemaliza. Jina lako nani kusema? Furaha. Abigaili, uko tayari kumpokea Jakobo Furaha kuwa mume wako halali wa ndoa?
Amina baba.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari?
Amina baba.
Uko tayari?
Amina baba.
Uko tayari? Uko tayari?
Kuwa mume wako wa ndoa. Ubarikiwe na mfalme Zumaridi. Piga makofi, haleluya, Mungu fanya hivi. Uko tayari kumwoa Janeti Muyumbi? Muyumbi sana, zamu ya kuingia kanisani.
Ndiyo.
Uko tayari?
Ndiyo.
Umemkubali?
Ndiyo.
Umemkubali?
Ndiyo.
Utampenda baada ya kuwa mke wako halali?
Ndiyo.
Umempokea?
Ndiyo.
Umempokea?
Ndiyo.
Umempokea?
Ndiyo.
Umempokea?
Ndiyo.
Umempokea?
Ndiyo.
Umempokea?
Ndiyo.
Saba, umempokea.
Ndiyo.
Hautamnyanyapaa?
Sitamnyanyapaa.
Hautamtoa kasongo mkaona kichwa kikubwa.
Sitofanya hivyo.
Hatuyataki hayo. Hiki kitu nilikuwa sijakiona. Kumbe kitu kikubwa hivi. Tunapoza njaa za kanisa, wana njaa usio wanacheka hapo. Hautamnyanyapaa kabisa, mtumishi wa Mungu.
Sitamnyanyapaa. Ndiyo.
Umempokea katika roho na kweli kuwa mke wako wa halali wa ndoa katikati ya madhabahu ya Mungu Baba na mbingu na nchi.
Nimempokea Baba.
Umempokea. Kwa hiyo unampenda.
Ndiyo. Sana.
Utampenda sana, umeshaingia naye kwenye ndoa. Sema baba. Unampenda sana, hata hujaingia naye. Hata bado hujaingia hapo umeshampenda sana. Ndio mzuri. Kwa hiyo hautatongoza mwanamke mwingine, hautaingia mahusiano na mwanamke mwingine.
Ndiyo.
Hii ni kiapo.
Ndiyo.
Hautaingia mahusiano au kutamani mwanamke mwingine zaidi ya mke wako.
Ndiyo.
Ubarikiwe, umekula kiapo. Janet Muyumbi, uko tayari kumpokea Daudi?
Niko tayari.
Daudi Charles, uko tayari kuwa mke wa Daudi Charles?
Niko tayari baba. Niko tayari baba. Niko tayari baba.
Umempokea Daudi kwa roho moja kabisa bila mawaa.
Ndio baba. Amina baba.
Amina baba. Umempokea Daudi Charles?
Nimepokea.
Umempokea? Umempokea? Umempokea?
Amina baba.
Umempokea?
Amina baba.
Umempokea?
Amina baba.
Umempokea mara saba. Hili ni agano tunafunga leo hapa.
Amina.
Hautaenda kinyume.
Amina baba.
Hautatamani mtu mwingine wana magari nani nani kanisani. Hautaagagaagaga huko utaona. Kwa hiyo uko tayari kumtunza.
Amina baba.
Umeona jinsi alivyo mzuri kijana huyu, handsome boy. Nimeukabidhi akiwa mlee mzuri, handsome boy.
Amina.
Umtunze, umsamini, umenielewa?
Amina. Amina baba.
Usiende kinyume. Umeshakuwa mke wa mtu kuanzia leo.
Amina.
Utakapoingia kwenye ndoa umeshakuwa mke wa nani?
Wa mtu.
Marafiki wasiopendeza Mungu pembeni.
Amina.
Amina, haleluya. Amen. Morris, uko mbele za mbingu na mbele za malaika na mbele za watakatifu walioko mahali hapa.
Ndio baba.
Umempokea Abigaili Mlawa kuwa mke wako wa halali wa ndoa.
Ndio baba.
Kuanzia leo umempokea Abigaili Mlawa kuwa mke wako halali wa ndoa.
Ndio baba.
Hautamgeuka. Hiki ni kiapo tunakula mpaka Mungu.
Sitamgeuka.
Utamthamini,
Nitamsamehe.
Nitamthamini sio kama mke, nitamthamini akiwa mke wangu wa halali wa ndoa. Sema hivyo.
Nitamthamini akiwa mke wangu halali wa ndoa.
Akiwa mke wangu halali wa ndoa takatifu. Hautageuka na kutongoza wanawake wengine nje ukaisaliti ndoa takatifu ya Mungu.
Sitageuka baba.
Hautageuka. Tunakula viapo kwa Mungu hapa, mahali mapingu yanaingia tu. Pingu hizi. Ukijitahidi kuangalia angalia nje, hili neno linakukaba. Hili neno wewe tamka hapa nitakubali. Linakukaba hili neno mpaka katika ufalme. Uko tayari kumpokea kabisa?
Nipo tayari.
Uko tayari kuunganishwa leo awe mke wako, muambatane wawili hawa mkapata watoto wa baraka? Mko tayari? Uko tayari?
Nipo tayari.
Ubarikiwe na mfalme Yesu. Abigail nao,
Amina baba.
uko tayari kuwa mke halali wa ndoa wa Daudi Morris?
Ndiyo baba.
Uko tayari?
Ndiyo baba.
Hautamgeuka Daudi Morris.
Ndiyo.
Tunakula viapo kwa Mungu.
Ndiyo baba.
Hautamwacha. Hii ndio vipingu zinazowakabaga.
Ndiyo baba.
Hautamgeuka, hautaona tena mtu mwingine mweupe, maana huyu ni mweusi. Hautaona mweupe zaidi ya huyu.
Ndiyo baba.
Ukasema Bwana, ningepata mweupe, ningepata mbegu nyeupe.
Sitaona.
Hautaona. Hapa tumefika.
Ndiyo baba.
Umempokea Daudi?
Ndiyo baba.
Umempokea Daudi?
Amina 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 baba.
Umempokea Daudi kuwa mume wako halali wa ndoa?
Amina baba. Amina baba.
Hautamgeuka, hautamwinukia, hautamtusi, hautamwona hafai.
Amina baba. Amina baba. Amina baba. Amina baba.
Wote mseme amina, tumepokea. Wote sema amina, tumepokea Baba. Tubarikiwe na mfalme. Tunaenda kwenye tukio takatifu. Kila mtu ashike pete. Hebu fanya hivi. Ya nani? Haya. Piga magoti. Wakishabishana tunashangilia kanisa, msione wivu jamani. Mtaolewa tu. Mtaani mtaolewa eti? Amen. Tunaomba watu wa jikoni waandae chakula, watu wanakula sasa hivi hapa. Mfalme wa wafalme. Mungu aliyejaa neema na unaweza Baba. Tazama na waleta wanao mbele zako Mungu, wanaenda katika ndoa sasa takatifu mbele zako mfalme. Mungu aliyejaa neema na unaweza mfalme. Ninabariki ndoa hizi. Naona ndoa zenu za baraka. Ziwe ndoa za baraka, zenye neema, zenye amani, zenye furaha, zenye mafanikio. Wanafunga ndoa hii katikati ya madhabahu. Hii madhabahu sio chochote. Wewe Mungu uko mahali hapa, na hapa hakuna maigizo, bali kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Hatufanyi maigizo Mungu. Watu hawa wanafungia ndoa katika ufalme wako, katika ulimwengu wa roho. Ninabariki Baba ndoa hizi, nahitaji amani ikadumu kupitia hizi ndoa. Wewe ni Alfa na Omega. Wanapokwenda kuwavika wake zao, Baba, Wazazi wacheze, wacheze na wazazi wachukue.
Wazazi wa maharusi popote mlipo. Karibuni wazazi wa maharusi. Wacheze na watoto wenu. Tuwapongeze kwa hatua kubwa hii waliofikia siku ya leo.
Wamebarikiwa.
Shangwe na nderemo.
Wazazi, karibu wazazi.
Wazazi karibu.
Na wewe uniteme
Baba yoyo. Karibuni wazazi, tunachukua picha ya kumbukumbu.
Tabasamu harusi, tabasamu basi. Tabasamu harusi.
Wapongezeni, wanawapongeza wazazi, wanawaambia hongereni watoto kwa hatua kubwa hii mliofikia katika maisha. Wakati huo tukiendelea kucheza watu wote,
Shangwe, shangwe jamani.
tusione wivu. Wakati huo tunaendelea kuchukua picha ya kumbukumbu.
Nipe taratibu, huo utamu wa asali, kukupenda ni wajibu, usiulize maswali.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.